Nabo ndabalipia barudie kunyumba. Wala, asante sana. Ha? Mungu awabariki. Leo d'abord ilikuwa kubasalimia na kupana ile kidogo kusaidia watu walizala na wale wagonjwa barudi.
Vous présenter ici, notamment il y a une vache, un taureau, il y a un mouton, une brebis, une chèvre, un bouc, une poule, il y a un panier d'haricots, il y a une bouteille de grenade, il y a une calebasse de cassis, il y a une bouteille de jus, il y a une bouteille de vin rouge, il y a une bouteille de marmite, un panier de sorgho, voilà, un panier d'œufs, et des biscuits aussi.
Je tiens à vous dire merci et transmettez ces remerciements à Sa Majesté qui m'a encore une fois de plus honoré par ses présents. Et moi-même, je l'appellerai, mais vous lui dites merci. C'est un acte de générosité, de partage qu'il a toujours eu vis-à-vis de ces sujets, dont moi-même, puisque c'est mon ami et qui est pour moi l'exemple de la fierté de notre province, de la sagesse, de la maturité qu'il a toujours eu vis-à-vis de sa province d'origine, mais surtout pour son leadership de l'entité territoriale décentralisée qu'il dirige. J'ai reçu hier le mémo qui a été envoyé. Je vais l'examiner et je crois que je viendrai moi-même lui donner les réponses appropriées. Mais sinon, pour tous ces présents, pour toute la chefferie qui est représentée ici, nasema tena aksanti sana. Na Mungu amubariki. Aksanti. Ofu.
Tukakunywa ni wewe unakunywa mkubwa,
Aksanti. Merci beaucoup.
lakini secrétaire wa mwami atakunywa nayo kidogo.
Anikuni. Eh?
Magiza. No.
Voilà. Bon, il faut me prendre des photos avec les vaches. On va prendre la photo.
Jambo na kuwashukuru vile mnaniaccueillir. Amato na mie tuko bandugu, na nilikia huku Walungu juu ya kuangalia mashida ile muko nayo, na shida kubwa ni shida ya insécurité. Mie nawapromettre kama mimi na gouvernement yangu yote, mais surtout na assemblée provinciale yeneko représentée na watoto wenu hapa. Mshimame usalimie bandugu yako, ndugu Bishenyula, ndugu Bigirinamana na basalimia. Aba ni badéputés benu mulichagula na balisema liwali ifo kuye ulale Walungu, na ndio nilala Walungu jana na leo basi mimi narudia, lakini tarudia tena bientôt. Usalama itarudia hapa Walungu, tutagombanisha usalama irudie, kwani population ya Walungu iko na besoin ya kimya, buke tuangalie mashida pia ya maendeleo. Basi sina mingi tena ya kuambia, lakini nawapigia aksanti, napigia pia badéputés wanileta hapa aksanti, na mimi nampigia tena ndugu yangu Mheshimiwa Amato Bayubasire aksanti sana, kwani kabisa na leo niko kwake, mimi nafurahi sana. Mungu awabariki na tutaonana.
Amen, amen. Hello. Hello. Wa jimbo ya Kivu ya Kusini, tunashukuru ujio wako. Wali wengi, lakini kweli upendo wako ni tofauti na wengine, sababu umejua vijiji vyetu, umetembelea mkoa wa Ngweshe, tarafa la Walungu. Mungu akubariki. Na hapa tulikuwepo na kero, sababu bado hujafika, tulijadilia na wakaaji wa hapa, tukasema ya kwamba hawa mama hawa baba ambao wamekuwa hapa kila wakati twanyanyasiwa biashara na wengi wamepoteza uzima wao kwenye barabara na mapili hapa, sababu hakuna kuhifadhiwa kwa taifa. Na kwa hawa walinda amani tungeweza kusi Mheshimiwa Liwali wa Kivu ya Kusini kuwaonea huruma wao na kuwasaidia kama ingekufanyikishia vizuri na Mungu akikubariki, kuwasaidia hata na gari moja, wao wanatembea kila wakati kwenye barabara, na hapo wasafiri hawa ambao watatoka Bukavu kwenda Walungu, Mugogo, Mwenga watakuwa na ujasiri, na hiyo pia italeta utukufu na Mungu atakubariki zaidi. Na tuna ingine kero hapa ni kwa ajili ya ule uchukuzi ambao tunaendelea tu kuongelea, sababu hawa maaskari ambao wamekuwa kwenye barabara na sababu kuna polisi pia. Sasa watu wanaibiwa, tunajiuliza wana kazi gani hapo na training gani waliweza kufanya wakati ulienda kufanya jeshi au badala wao kuwa polisi. Badala ya kuibiwa kwa taifa, ndipo kunapigiwa masasi zinalia. Tunawazia kwamba ni warugaruga tena, ijapokuwa ni hawa ambao wanaolinda raia na gari, sababu watu wanaishi mjini Bukavu. Sababu tusipoenda huko Bukavu kwenda kurangura vyakula, hatuwezi kula hapa Mugogo. Sasa Mheshimiwa Liwali, twajua shida yetu ni shida yako, sisi ni ndugu zako, na umesema kwamba Mheshimiwa Waziri Amato ni rafiki yako na pia ni ndugu yako, naye ni baba yetu, ni mkuu wetu. Sasa ufanye hii shida kuwa shida yako pia. Na ingine tungeweza kusema kwa majina ya hawa ambao wamekuwa hapa, Mheshimiwa, sababu kama nchi zingine zimeendelea ni kwa sababu ofisi za mawaziri tofauti haziko fasi moja. Kama huu waziri anayehusika na mipaka ya jimbo angeweza kuja hapa Bukavu kutumikia hapa, na mwenye kuhusika na mahakama aende Nyantende, mwingine aende huko Kavumu, mwingine aende huko abaki mjini Bukavu, na kuhakikishia mheshimiwa hakuna hata insecurity itaripotiwa, sababu na wao pia wanaogopa risasi, pia wao wanaogopa usalama mdogo. Tunakusihi mheshimiwa pia, namba pili, hii barabara yetu, sababu mtu ambaye amekuwa kwenye kilomita 20 naye amekuwa mjini, lakini sisi wanatuita watu wa vijijini. Mheshimiwa, hapo utatembea dakika 20 unafika mjini. Mtu aliye hapa amekuwa vijijini, amekuwa pia mjini.
Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, watu wamekuwa wakibandikiza bandikiza nyumba huko mjini, wanakosa fasi ya kutia hata chuo ya kunyambia kwa sababu hawana round. Ona tuna misitu hapa, tuna viwanja bure vinakosa kuvijenga. Kama vile Bukavu ingeweza kuzogea huku, ingezogea Nyantende, ingezogea Kavumu, na kuhakikishia mheshimiwa utapewa sifa na zaidi mamlaka yako ataenda juu sana. Hii ndizo kero za hawa wakaaji, wamesema kwamba tukwambie hiyo mheshimiwa, na hiyo ndiyo uweze kutusaidia mheshimiwa. Na tutakuletea hata karanga utakula na wewe utafurahi. Kama hapa tu mheshimiwa, sikia kero zetu.